Nipende kuwakaribisha kwa wakati huu. Hii ni channel yetu inayohusiana na matengenezo Nuru ya Ulimwengu. Tupo hapa kwa ajili ya kukufundisha ukweli wa leo. Zipo kweli nyingi ndani ya Biblia na zipo kweli nyingi ndani ya dunia, lakini sisi tupo kwa ajili ya kukufundisha ukweli wa leo uliopo ndani ya Biblia unaohusika na wakati wa leo au wakati wako sasa. Wewe unayenisikiliza hapo chini, usisahau kusubscribe, usisahau kulike, usisahau kucomment ili matangazo na video vyovyote vinavyoendelea hapa visiweze kukupita. Kwa hiyo hapa nitakufundisha ukweli unaohusiana na wakati wako katika vipengele vyote. Kumetokea manabii wengi wa uongo, wote wakijiita ni wajumbe wa kweli, ni wajumbe wa Mungu. Tutakuja kuwaona, je, hawa wametabiriwa ndani ya Biblia? Yawezekana ni wao wanajiita, yawezekana ni kwa sababu ya faida zao binafsi, lakini hapa utajifunza vizuri kwa kuelewa wakati unaoishi. Sikiliza jukumu ambalo Mungu kila mwanadamu amempatia. Ni katika kitabu chake cha Timotheo sura ile ya Timotheo wa kwanza sura yake ya 2 fungu lake la 3. Panasema maneno haya na fungu la 4. Hili ni zuri nalo la kubarika mbele za Mungu Mwokozi wetu, ambaye hutaka watu wote waokolewe na kupata kujua yaliyo kweli. Hiyo ndiyo kazi ambayo Mungu ametupatia sisi, kwamba tuweze kuujua ukweli. Ndugu yangu, hutoweza kufika viwango vile ambavyo Mungu anavihitaji ikiwa bado haufahamu ukweli. Kwa hiyo ni vema ukaufahamu ukweli ambao huu ukweli Yesu alisema katika kitabu cha Yohana kwamba watu wajue ukweli kwa sababu ukweli huwaweka watu huru. Kwa hiyo ukiwa unaufahamu ukweli wa Biblia utakuweka huru, usipotoshwe na waongo, usipotoshwe na manabii wa uongo, usije ukapotoshwa na wajumbe waongo, usije ukapoteshwa na injili potofu zilizopo katika ulimwengu huu wa sasa. Kwa hiyo channel hii itakusaidia kujua ukweli unaohusu wakati wako, itakusaidia kufahamu fika kuhusiana na vipengele vyote vya imani ambavyo duniani vimekuwa vikipotoshwa. Kwa mfano, katika Biblia Mungu mwenyewe anasema ya kwamba tunapoenda kumuomba tunapaswa kupiga magoti. Hiyo ndiyo kauli ya Biblia na hilo ndilo Mungu ambalo analihitaji katika wakati huu. Kwa hiyo kama wewe si mtu ambaye unaotaka kuchezewa imani yako au maisha yako, ni vema na ni muhimu kufahamu haya maandiko. Katika kitabu cha Mathayo sura ile ya 6 kuna maandiko hapa yanasema. Mathayo sura yake ni ya 6 fungu lake la 5. Anasema hivi: tena msalipo msiwe kama wanafiki, kwa maana wao wapenda kusali hali wamesimama katika masinagogi na katika pembe za njia, ili waonekane na watu. Amini amini nawaambia, wamekwisha kupata thawabu yao. Hili ni andiko kwamba mbele za Mungu wale wanaosali wakiwa wamesimama mbele za Mungu, haijalishi ni wapi, ikiwa kuna eneo ambalo linakuruhusu kupiga magoti, mpigie Mungu magoti. Ikiwa haufanyi hivyo, maandiko yanasema kwamba wewe ni mnafiki, lakini pia utakuwa umeshapata thawabu yako mbinguni. Kwa hiyo hutokuwa na ijara nyingine tena, kwa sababu umeshakamilisha andiko hilo linalosema ya kwamba wewe ni mnafiki ambaye huwezi moja kwa moja kupata thawabu hiyo.
Kwa hiyo mbele za Mungu maandiko yanatuambia ya kwamba tusalipo tuingie sehemu ya siri. Hapa anaendelea anasema fungu la 6, bali wewe usalipo ingia katika chumba chako cha ndani, na ukiisha kufunga mlango wako usali mbele za Bwana, za Baba yako aliye sirini, na Baba yako aonaye sirini atakujazi. Hilo ni andiko ambalo Mungu mwenyewe anatuambia kuhusiana na hilo kwamba tunapotaka kusali mbele za Mungu tuingie katika chumba chetu cha siri na huko tumuombe Mungu naye atatujaza. Sasa tunapoenda kumuomba Mungu huko chumbani tufanye nini? Anasema hivi katika kitabu cha Isaya sura yake ya 45 fungu lake la 23, panasema, kwa nafsi yangu nimeapa, neno hili limetoka kinywani mwangu katika haki, wala halitorudi, ya kwamba mbele zangu kila goti litapigwa, kila ulimi utaapa. Kwa hiyo kumbe mbele za Mungu, kwa mujibu wa andiko hili, mbele za Mungu tunapaswa kupiga magoti. Kwa hiyo ni rahisi sana kujua maandiko, ni rahisi sana kufahamu maandiko, na ni rahisi sana kuyashika, kwa sababu Mungu mwenyewe ameagiza kwamba kwa Roho wake atatusaidia kuyaweza haya maneno ambayo mpaka sasa yanasumbua watu katika ulimwengu huu. Sasa Mungu anatuambia katika mbele zake sisi tunapaswa kupiga magoti kwa sababu yeye ni Mungu kwetu. Hatuwezi tukaomba tukiwa tumesimama, hatuwezi tukaomba hali tukiwa tumeweza kukaa, bali tunapaswa kuomba Mungu tukiwa tumepiga magoti. Je, mbele za Yesu tuombeje tukiwa mbele za Yesu pia? Yesu katika kitabu cha Wafilipi sura yake ya 2, maandiko yanasema fungu lake la 9, maandiko yanasema hivi: kwa hiyo tena Mungu alimwadhimisha mno na akamkarimia jina lipitalo kila jina, ili kwa jina la Yesu kila goti litapigwa, na vitu vya mbinguni na vitu vya duniani na vya chini ya nchi, na kila ulimi ukiri ya kuwa Yesu Kristo ni Bwana, kwa utukufu wa Mungu Baba. Kumbe mbele ya Mungu tuwapasa kupiga magoti, mbele za Kristo tunapaswa kupiga magoti. Kwa hiyo ikiwa wewe ni mwanafunzi wa Yesu, piga magoti unapoenda kusali. Ikiwa wewe ni mwanafunzi wa Mungu, piga magoti unapoenda kusali. Nimetumia kauli hizi kwa sababu wapo wengine wanasema kwamba Yesu ndiyo Mungu. Basi kama Yesu ndiyo Mungu, nataka nikueleze kwamba mbele za Mungu tunapaswa twende tukiwa wanyenyekevu. Tunapaswa twende mbele za Mungu tukiwa katika hali ya kupiga magoti, kuonyesha unyenyekevu, kuonyesha kicho. Mungu ni wa kuogofya. Kwa njia yoyote tunapaswa kunyenyekea kuanzia moyoni mpaka katika mwili. Hali yetu idhihirike kwamba sisi tu watu wa Mungu. Kwa hiyo channel hii itakusaidia kujua yaliyo mengi yanayohusiana na vipengele hivi vya leo, na itakusaidia kuelewa ukweli wa leo ambao utakusababisha wewe kujiandaa kwa kumlaki Yesu Kristo mawinguni mara ya pili. Chaneli hii itakusaidia kukuweka huru kwa mafundisho potofu, itakusaidia kukuweka huru kwa uongo wa wanadamu unaopitika katika ulimwengu huu wa leo. Ziwe ni media, ziwe ni vitu vingine, chaneli hii itakusaidia kujua ukweli na ukweli utakuweka huru. See you at the top.